Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho amekizungumza MWIJAKU kufuatia kwa tetesi za kuondoka kwa moja kati ya wasanii katika record label ya Wasafi. MWIJAKU ameandika kwamba tajiri kutoka Muleba ameivunja ngome ya uchafuni na amefanikiwa kumtoa MBOSSO Khan. Mambo hayo. Hiyo ndo posti ambayo ameiandika. Huyo si mwingine bali ni MWIJAKU. So MWIJAKU ameandika hivyo na hii ni kufuatia kwa kitu ambacho amekifanya Baba Levo. Baba Levo bwana ndo wa kwanza kabisa kutangaza hizi habari kwamba MBOSSO anajitoa katika record label hiyo ya WCB baada ya kuwepo hapo kwa muda mrefu na kufanya mengi mazito, mafanikio ni mengi, na sasa hivi ni zaidi ya miaka, nadhani miaka 9 inaweza ikawa inafika MBOSSO akiwa yupo katika record label hiyo ya WCB. Lakini jana usiku Baba Levo akatoa taarifa kwa umma kwamba kutokana na heshima, aliandika hivyo kwamba kutokana na heshima kubwa ya MBOSSO kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango MBOSSO akajitafutie mwenyewe bila ya kulipa chochote WCB. Na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 WCB kwa mwaka huu 2025. Lakini hakuishia hapo, Baba Levo akaendelea kutoa maelezo zaidi katika caption kwa kuandika kwamba nidhamu kubwa ya MBOSSO imemfanya Diamond Platnumz amsamehe mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndicho alichokizungumza Baba Levo waziwazi. Sasa basi, hii ni fursa kwa vijana wengine ambao wako mtaani wenye kipaji ambao wanatamani kuwepo katika record label hiyo ya WCB. Umeona? Kwa hiyo basi ni fursa kweli ya kuchangamkia kupeleka kazi zao. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho kimehappen sasa, tukirudi kwenye point ya MWIJAKU, MWIJAKU bwana amekuja na zandani kabisa. Inasemekana kwamba MBOSSO amepata mfadhili, amepata manager, amepata management nyingine ya tajiri kutoka huko mkoani Muleba ambayo inataka kumsupport na ndio maana MBOSSO anataka kujitoa katika record label hiyo. Hivyo basi ndio maana MWIJAKU akaja akaposti akasema kwamba tajiri kutoka Moro, Muko, sorry, ameposti hapa MWIJAKU ameandika kwamba tajiri kutoka Muleba ameivunja ngome ya uchafuni, ameivunja ngome ya uchafuni na amefanikiwa kumtoa MBOSSO Khan, na bado tutabomoa ngome yote. Anayefuata ni Bi Zuhura, anguko la Mwambino. Umeona? Hiki ni kitu ambacho wakina MWIJAKU hawa wamekuwa wakikizungumza kwa muda mrefu sana, wakisema kwamba iwapo kama Zuchu akitoka katika record label ya WCB basi Diamond atashuka, kwa sababu kiki nyingi sana za Diamond ili aweze kufanya mambo yake yaende huaga yanategemeana sana na kuwepo kwa Zuchu. Kwa hiyo hapo wanahisi kwamba Zuchu akiondoka WCB watakuwa weak, watakuwa dhaifu, hawatakuwa na power ile ambayo wako nayo sasa hivi. Umeona bwana. Sasa kwa mujibu wa MWIJAKU anasema kwamba kuna tajiri kutoka Muleba huko anataka kumsajili MBOSSO awe msanii wake, na ndio maana MBOSSO anataka kujitoa WCB, na MWIJAKU akasema sasa bado Zuchu kutoka, ambapo kutoka kwa Zuchu ndo kutakuwa anguko la Mwambino kwa mujibu wa MWIJAKU. MWIJAKU hakuishia hapo, akaendelea hapa katika caption akaandika kwamba ni mwaka wa kuchangamkia, wa kuchanganyikiwa sasa kwa Mwambino. Amesema kwamba huu ni mwaka wa kuchanganyikiwa kwa Mwambino na bado anapeleka moto kote kote. Ndoa matatani, nilisema kabisa hapa Mdere zimehusika, hapa Ndere zimehusika. Nadhani alitaka kuandika Ndere lakini ameandika Mdere. So hivyo ndivyo alivyoandika MWIJAKU. Na kuna caption hapa zimejitokeza, comments pia zimekuwepo nyingi. Wadau mbalimbali wamekuja ku comment kuhusiana na kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza. Kwa mfano kwamba una yani wewe mzee unaekaeka. Alafu kuna mtu mwingine hapa kwamba bwana, uwezo wa kuiangamiza WCB sio rahisi. Kama kweli hiyo lebo ina uwezo, chukueni watoto wanaojua kuimba kisha muwakuze, tuone kama hiyo lebo itapotea. Yani King Music haisikiki tena, Konde Gang ndio iwe haisikiki na yenyewe ndio ije kuwa record label zenu huko mnazotaka kuziandaa.
Zisizojulikana. Hebu tulieni bwana, mnajichanganya. Okay, MWIJAKU hapa amejibiwa kwamba kama kuna record label nyingine inataka kuja kwa kuchukua wasanii pale WCB ili kumzima Diamond na record label yake, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao wako ni very powerful, wana record label zao lakini hazisikiki. Lakini WCB bado iko pale pale. Akatolea hapo mfano kwamba Kings Music iko chini ya Alikiba, msanii mkubwa sana na fan base kubwa, kwa muda mrefu yupo kwenye game na ana watu wengi sana wanaomkubali to the maximum, lakini record label yake haifanyi vizuri kama WCB. Lakini pia Konde Gang kule Harmonize naye pia yuko na fan base kubwa, lakini ni the same vile vile, na yeye naye hana fan base, ana fan base kubwa, lakini lebo yake pia haifanyi vizuri kama WCB. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukifika umri wa kujitegemea lazima utoke home mzee. Kuna mtu ameandika hivyo kama vile kusapoti maamuzi ya MBOSSO kuamua kujitoa pale WCB. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba yeah, for real WCB is the Harvard of music, akiwa anamaanisha kwamba WCB pale ni kama chuo cha Harvard kwenye upande wa mziki hapa Tanzania. Unajua katika vyuo ambavyo huaga vinatoaga mabilionea ni Harvard. Umeona? Hicho kiko Marekani. Sawa? Mabilionea wengi tu wamesoma pale, wakina Mark Zuckerberg, Elon Musk na tech giants wengine wamesoma pale Harvard. Sasa kwa upande wa huku Tanzania wasanii wakali wanatokea WCB. Ndio maana huyu amekuja amecomment akaandika kwamba WCB ndio Harvard ya mziki hapa Bongo. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, huna akili katoka Konde sembuse hao watoto wadogo, Mondi ni dunia, yuko dunia nyingine kabisa. Umeona? Huyu ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba kile alichokizungumza MWIJAKU anaonekana kama vile hana akili kwa sababu wameshatoka pale wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kama vile wakina Harmonize, lakini bado WCB ipo. Sasa sembuse hawa watoto wadogo wakina MBOSSO na Zuchu kweli wakitoka kwamba kuna chochote kitakachobadilika? Hakuna. So hiyo ni imani ambayo bado wako nayo mashabiki wa WCB, wanaona kwamba hata kama atoke nani huwaambii kitu, record label haitotetereka hata kidogo. Kwa mtu kwamba bwana, na hiyo ndoto unayoota wewe MWIJAKU, hasa kumuhusu Zuchu kutoka WCB, najua kabisa wewe ni namba moja kuhusiana kwa watu ambao wanaomsupport Diamond, tunakuchora tu. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba MWIJAKU huku mitandaoni bwana anaonekana kama vile anamkandia kandia Zuchu, anamkandia kandia Diamond na kumtaka na kutaka kwamba ateteleke kimziki. Lakini low key watu wa WCB wanajua kabisa kwamba MWIJAKU ndio mtu namba moja ambaye anamsupport Diamond. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.